بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: فإذا قضى حاجته. وهذه الأفعال والآداب بعد قضاء الحاجة. Vitendo atakavyovitaja hapa, adabu atakazozitaja hapa ni baada ya kukidhi mtu haja yake. Istajmara. Qala an-Nawawi rahimahullah: al-istitaba wal-istinja wal-istijmar. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Izalatu an-najw ni kuondoa ule uchafu, yani haja kubwa au kujisafisha. Falistitaba walistinja yakunani bilma'i walhajar. Alistitaba na listinja hufanyika kwa kutumia maji na mawe. Walistijmar la yakunu illa bilahjar. Na istijmar haiwi isipokuwa kwa kutumia mawe. Ma'khudhun min aljimar hiya alahjar as-sighar. Jimar ni vijiwe vidogo vidogo. Walistitaba litibi nafsihi bikhuruji dhalika, imeitwa istitaba kwa kuwa mtu hujisikia vizuri baada ya kutoa ule uchafu. Walistinja min najawtu ash-shajara anjaytuha idha qata'tuha kaannahu yaqta'u al-adha anhu, kaitwa istinja ni kama yuwakata ile udhia iliyompata kwa sababu ya kile kilichoko katika matumbo yake. Qala istajmara bi thalathati ahjarin. Qawluhu istajmara bi thalathati ahjarin shurutu al-istijmar, kuna masharti ya istijmar. La kwanza, an yakuna almustajmar bihi tahir, kiwe kile kinachotumika katika istijmar. Na istijmar tumesema ni kutumia nini? Mawe katika kujisafisha, na yawezekana kutumia mawe, kutumia karatasi na vinginevyo vinavyotumika katika kujisafishia. Iwe kile kinachotumika ni tahir. Pili, alla yaqilla an thalathi masahat, isiwe chini ya mifuto mitatu, yani ufute ile sehemu mara ngapi? Tatu, ikiwa utatumia kijiwe au utatumia vijiwe vitatu. Tatu, alla yakuna mimma nuhiya an istijmari bihi wama lahu hurma, isiwe ni katika kile ambacho tumekatazwa kutokamana na kukitumia wakati wa istijmar, kama mfupa na chochote ambacho kina heshima. Rabi'an, an yakuna munqiyan, iwe ni kitu ambacho kitakusafisha. Kwa mfano, huwezi kutumia kigai kwa sababu kigai huteleza, hakisafishi kitu. Qala istajmara bi thalathati ahjarin wa nahwuha, ay bikulli ma yunqi kalwaraq walmindil watturab wa nahwiha, kama majani ya mti, kutumia kitambara, almanadil, waturab, kutumia mchanga na vinginevyo ambavyo vyote hufanya kazi ya kusafisha. Nafikiri na siku hizi hizi karatasi ambazo hutengezwa zikawa zasafisha kwa uzuri kabisa, kinyume na wanavyofikiria wengi katika watu. Utawakuta yule atumia karatasi, Mchafu. Hii ni kwa sababu hatutaki kusoma. Ukamwona yuib ala nnas hadha alfi'l, na ni kitu cha juzu kisheria, hakina matatizo yoyote. Ikiwa yajuzu kutumia mawe kama atakavyotaja hapa mbele Qawl al-Qayyim, fa min babi aula iwe nini kutumia karatasi ni arfaq bil makan. Kutumia mawe siweza kukwangura, kutumia karatasi haikukwanguri. Ipi itakuwa ni bora zaidi? Sasa ikiwa sheria imeruhusu kutumia mawe, ile itakuwa mimbabi aula. طيب، قال ابن القيم رحمه الله: وكذلك ما نص عليه الشارع من الأعيان التي يقوم مقامها أو يكون أولى منها، كنصه على الأحجار في الاستجمار. ومن المعلوم أن الخرق والقطن والصوف أولى منها بالجواز. Sikia maneno haya Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, sema yale vile ambavyo vimetajwa haswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katajwa kwa jina, lakini kinachosimama sehemu yake ikawa ni bora zaidi. Kama kwa mfano sheria imetaja mawe katika istijmar, na ni jambo lajulikana kuwa mtu kutumia kitambara au kutumia pamba au sufi ni aula zaidi kuwa itajuzu kuliko ile, ikiwa ile imepewa ruhusa, basi hii mimbabi aula. Tunaqi almahalla, yushtaratu an yakuna munaqiya lilmahall, ni sharti katika hali hii ya kufanya istijmar iwe itasafisha ile sehemu. Wala yasihu alistijmar biaqal min thalathati ahjar, wala haisihi mtu kufanya istijmar kwa chini ya mawe matatu. لحديث سلمان رضي الله عنه قال: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza istinja mtu kufanya ikawa chini ya mawe matatu. والحديث نص على ثلاثة أحجار لأنها في الغالب تكون منقية لمحل النجاسة. Mara nyingi huwa vijiwe vitatu huwa vyasafisha ile sehemu ya najis. Wa amma law kanat الثلاثة غير منقية فإنه يجب أن يزيد حتى ينقي. Ikiwa vile vijiwe vitatu ametumia na pia havikumsafisha, itamwajibikia yeye kuzidisha zaidi ya tatu. Qala thumma istanja bilma'i, والأفضل أن يبدأ بالاستجمار ثم الاستنجاء. Ni bora zaidi mwanzo kuanza na istijmar ikiwa utaunganisha zote, mwanzo uanze kufuta kwa kutumia mawe kisha kuosha kwa maji. Wadhālika lianna alistijmar bilhijara au almanadil wa nahwiha yuzilu alain an-najisa fala tubashiruha yaduhu. Ikiwa mwanzo mtu atajisafisha kwa karatasi kwa mfano, akimaliza kujisafisha huwa tayari ashaondoa kile kiini cha najisi. Sasa iliyobakia maji huja yakafanya nini? Yakasafisha bila mkono wako kugusa nini? Najis. Thumma alma ba'da dhalika yunadhifu almahal, kisha maji baada ya hapo usafisha ile sehemu. Wayuzilu ma baqiya, safisha kile kilichobakia. Wallahu a'lam. Ingawa moja katika hivi tulivyovitaja hapa yatosheleza. Ikiwa mtu kwa mfano atatumia mawe peke yake au maji peke yake, yoyote katika hivyo yatosheleza moja peke yake. Ingawa akichanganya basi aanze na mawe kisha ndio atumie nini? Maji. Wayakfi liqtisaru ala ahadihima, na yatosheleza, ndio hapa akataja moja katika hizi mbili ukitumia. Walinqa'u bilhajar huwa an la yabqa ba'da mashihi biha illa athar la yuzilhu illa bilma.
Tukisema kuwa ametumia mawe na tayari ashajisafisha, tutajuaje hii ndiyo mipaka ya kuwa tayari hapa pamekwisha safishika? Wanavyuoni wasema ni kuwe hakutabakia baada ya kufuta isipokuwa athari ambayo hakuna inayoweza kuondoa isipokuwa maji. Bimaana mawe yamesafisha kabisa kadri ya vile yaweza, kilichobakia hakisafishiki ila kwa maji. Katika hali kama hiyo ataambiwa huyu istijmari yake imekamilika. Walinqa'u bilma huwa dhahab luzujatu najasa wa atharuha, ni kule kuondoka ule mtelezo wa najis na athari yake ukiwa utatumia maji. Bi an yudlika farjahu hatta yauda kama kana qabla khuruji al-kharij, awe atasugua tupu yake mpaka irudi kama vile ilivyokuwa kabla ya kutoka kile kilichotoka katika uchafu. Na jambo ambalo ni muhimu hapa, wadhannuhu al-inqa bilhajar wa nahwihi au al-ma'i kafin fala yu'tabaru al-yaqin daf'an lilharaj, yatosheleza mtu akidhania tu kuwa mimi nimeshasafisha na mpasafi kwa kutumia mawe au mfano wake au kwa kutumia maji, ile dhanna yake ya kuwa tayari nimemaliza yatosheleza. Hapa haizingatiwi yaqin, kuwa lazima uwe na yaqini kuwa pale mahali mpasafi. La, kwa nini? Ili kuondoa uzito, siye kawa na uzito. Sema wayakfi liqtisar ala ahadihima. Qala Shaykh al-Islam rahimahullah, yujzi'u wa yujzi'u al-istijmar walau ta'adda al-kharij ila as-safhatayn wal-hashafa wa ghayri dhalika li'umum al-adillati bijawaz al-istijmar ولم ينقل عنه صلى الله عليه وسلم في ذلك تقدير. شيخ الإسلام asema yatosheleza katika istijmar, kutumia istijmar au njia istijmar, kutumia mawe, hata kama kile kinachotoka kitatoka nje ya safhatain, ni ile sehemu za makalio, au katika sehemu ya mbele katika dhakari yake ikatoka nje yake, yani bimaana nje ile sehemu inayotoka ile haja yake, yatosheleza mtu akitumia mawe kwa dalili zilizoenea zinazojuzisha mtu kutumia mawe katika kujisafishia. Wala haikupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kipimo katika kuwa haja ikifika hapa sasa ni lazima utumie maji na hapa ndiyo mawe. La, hakuna kipimo kilichotajwa. Wala yastajmiru birrawathi والعظام لنهي النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، وكذلك كل ما له حرمة. لما ذكر الواجبات في الاستجمار ذكر المنهيات فيه. Alipotaja mwanzo yale ya wajib katika istijmar, akaingia katika kutaja yale ambayo yamekatazwa katika istijmar. والدليل على عدم جواز الاستجمار بالروث والعظم حديث أبي هريرة وسلمان نهى عن الاستجمار بالروث والعظم. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza kujisafisha kwa kutumia kinyesi cha mnyama na kwa kutumia mifupa. والحديث رواه البخاري ومسلم. وكذلك كل ما له حرمة، أي يحرم الاستجمار بكل ما له حرمة ككتب العلم الشرعي وأوراق المصحف وكسر الخبز ونحوها. Kila ambacho kina heshima ni haramu kujisafishia nacho, kama vitabu vya ilmu ya kisheria, karatasi za Quran, vipande vya mkate, liannaha muhtarama walistijmaru biha ihanatun laha, kwa sababu ni vitu ambavyo vyaheshimika, na mtu kufanya istijmar kwa kutumia vitu kama hivi ni kuvidharau na kuvitweza, na jambo hilo halijuzu kisheria. Umeeleweka? Wallahu ta'ala a'lam.
Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.